Saizi kwa majina naitwa Caren Simba kama mnavyonifahamu.
Salama.
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wote uzima na tumekutana hapa, na nashukuru kwa kuitikia wito huu kwa ajili ya kuja kutusupport. Cha pili namshukuru bosi wangu mpya kwa kuingia kwenye familia yangu hii ya Evila, na leo mimi rasmi nitakuwa balozi wa duka letu la Evila ambalo lipo Sinza, na kiukweli mimi kama nilivyosema, mimi nilikuwa ni mteja mzuri sana na brazia zangu zote, nguo za ndani, tights, huwaga nilikuwa nachukua kwao. Kwa hiyo baada ya pale naona Mungu akawa amebariki akaniona nafaa, na leo nitasaini nao mkataba kama official balozi wao kabisa. Yeah. Asanteni sana na mkazidi kutusapoti kwa kupitia mimi ili duka letu liendelee na bidhaa zetu kama unavyozijua ni nzuri sana, ni quality. Kwa hiyo Watanzania tunaomba sapoti yenu sana sana sana.
Sawa. Duka liko Sinza sehemu gani? Umesema kusinza, mimi nimesikia Sinza sehemu gani?
Duka lipo Sinza Kijiweni. Yes. Utaona tu pale lipo opposite na ukiwa unaenda kwa Vijobeli, yes, lipo pale pale. Kwa hiyo utaona pale Villa Lingerie, yes, na duka letu lipo hapo.
Sorry kidogo. Karibu alipo kijiweni madukani.
Ni madukani?
Madukani.
Madukani.
Oh, okay, sorry.
Sawa.
Jamani.
Rudie sasa.
Karen, hongera.
Ngoja rudie sehemu.
Sorry, pia narudia.
Rudie sehemu.
Ah, okay.
Yes, duka letu la Evila lipo Sinza madukani. Yeah, karibuni sana.
Asante. Hongera. Na mimi pia bosi pia hongera pia
Shukrani.
Asante sana.
kupambania biashara yako.
Asante sana.
Sawa, umetueleza kwamba Karen kwa sababu ni mteja mzuri, umeamua kumpa balozi. Licha ya star kwa namna hiyo alimchagua kwa sababu ni mteja, na labda mteja yote akija mwingine basi ataanza kufanya vizuri pia kwenye nguo, utampa balozi au ni factors zipi ambazo unaziangalia nje ya ustaa na ubalozi?
Nje ya ustaa na ubalozi, Karen ni mtu ambaye ana ushawishi katika jamii, lakini kama mnavyomuona ni mdada mrembo ambaye hata akionekana amevaa brazia kwenye media au kama anapoposti zinaonyesha zina mvuto. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo tumeviona kwake na tukaamua kufanya naye kazi.
Kwa Karen tutegemee kuona ukivaa brazia na nguo za ndani unaposti au?
Ah, duka letu ndo linauza hizo bidhaa, lakini sio kwamba mi lazima niwe nitaziposti nimevaa vitu vya vinono. Ila tegemeeni vitu vizuri kutoka kwangu.
Yeah, okay, nauliza kwa sababu nataka kujua role zako zitakuwa ni zipi. Utakuwa unafanya nini labda ili watu wajue kwamba unafanya kazi na wewe.
Mimi ni kuposti au bidhaa zetu mpya zitakazokuwa zinaingia, kwa mimi ndo nitakuwa nazitangaza kwa ajili watu wajue kama bidhaa mpya zimeingia. Ila sio lazima nitapigia, baadhi nitazipigia picha, ila zingine pia kwa sababu kuna watu wengine wa kupiga picha, kwa hiyo watafanya hiyo kazi.
Sawa, Karen, hivi umeingia kwenye muziki eh?
Nilijaribu kuingia ila sio rasmi.
Sio rasmi.
Yes.
Kwa nini labda?
Kwa sababu sijaamua.
Mimi nataka kujua experience yako kufanya kazi na Madee. Ingawa Madee hakuweka pale featuring Caren Simba, lakini tumeona ile sauti ni wewe ya natuambie experience ilikuwaje mpaka akakushawishi.
Yes.
Lakini ndio ya kwanza kuimba au ulishia kuimba nyimbo?
Nilishaimbaimba lakini ndio ya kwanza kutoka.
Kwanza
Lakini kwa kuimba nilishaimba zingine ila sijawahi kutoa kwa sababu nilikuwa bado sijajiamini katika kuimba.
Madee alikushawishi vipi na ilikuwaje mpaka kuitwa labda BASATA ukaenda kuimba nyimbo?
Alinishawishi kwa sababu ni mshikaji wangu, na hiyo siku anarekodi akaniambia, "Karen, uliniambia unajua kuimba, kwa nini usifanye kitu?" Nikamwambia, "No, mimi siwezi." Akaniambia, "Hebu jaribu." Then tulichukua kama siku nzima tumejaribu, tukaona mbona kama sauti inafaa. Okay, nikamwambia sawa. Na kuhusu swala la BASATA mimi sikuitwa, alienda kushughulikia mwenyewe.
Sawa. Tumekuona ukiwa video vixen kwenye baadhi ya nyimbo. Tumeona ya Harmonize,
Mm.
tunaona Single Again.
Yes, sikwambia.
Yes, Single Again, lakini pia tumeona kwa Madee.
Mm.
Nataka kufahamu jambo moja. Wewe ukiwa kama video vixen huwa unavaa uhusika 100%.
Yes.
Nataka kujua uoga una handle vipi na unajua una bosi yangu ya kwako. Namna ya kuhandle hicho kwa sababu ingawa kwenye nyimbo kwa mfano ya Harmonize labda Single Again na hii ya Madee Pazuri hizi mara kavalishwa nini, tuelewe kidogo.
Mm. Mm. Unajua, ukishaingia katika kazi ni kazi, na nikishakuwa kwenye mahusiano yangu ni mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda the way script inanipeleka. Yeah. Kwa hiyo na kwa sababu pia mtu ninayedeal naye anajua mimi ni kazi yangu, kwa hiyo haina shida kwangu.
Sawa. Kingine pia bosi tusamie bwana, inawezekana kwa sababu anashirikiana naye sana.
Haina shida, tuendelee.
Kuna rumors ambazo zipo kuwa kwenye mahusiano na Harmonize kimapenzi before ya hii mambo ya social media, lakini sisi tunajua ilikuwa ni wewe na tangazo ushie kuchukua simu ya Harmonize ukajipost, ndio, na Harmonize akasema wewe ndio ulichukua simu ukapost mwenyewe, yeye wala hakupost. Uhuru na ruksa, confidence ya kuchukua simu ya mtu kama Harmonize kujiposti ni kitu kikubwa sana. Simisa na kuachia simu zako.
Kwanza katika hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa sababu lilishaongelewa na yeye mwenyewe aliongea, na cha pili sipendi kumwongelea sana kwa sababu ni mume wa mtu. Yes.
Wewe unaonaje mahusiano
Mahusiano yangu mimi na
ya Harmonize na Posh Queen?
siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi
By the way, uliwahi kusema kwamba Harmonize ni mshikaji wako.
yes.
Wewe kama kwenye ushikaji unaonaje mahusiano yake na Posh Queen?
Mazuri, wanapendeza.
Okay.
Yes.
Posh ni mshikaji wako?
Yes.
Na mnaongea?
Yes.
Okay. Alishakwambia chochote kuhusiana na Harmonize?
Hatuna stori za hivyo, ila tu ni kawaida ya kwamba tunaweza tukatoka, tunaweza tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri